Yaani huyu muasi kabisa anajifanya shabiki lakini hamna kitu. Hamna kitu kabisa.
Wewe sasa unanisema why?
Nasema ukweli, sipendi kudanganya. Sasa Jessy, hapa kuna kisa kimoja. Hivi mzee amekuwa akimficha sana mke wake kuhusiana na mshahara anaopata.
Endeleeni kuficha kabisa.
Sasa mzee kila mara ikifika mwisho wa mwezi amekuwa akiambia mkewe kwamba nimepewa nusu, ametupea nusu, ametupa hafu na vitu kama hivyo, ushaelewa?
Shauri yenu.
Sasa kumbe mzee amekuwa akipewa mshahara fulani na amekuwa akipewa fulufulu, yani in full amount. Na sasa mzee akaamua, bwana, mimi nataka kuwekeza, I want to save.
Na anakuja kudanganya.
Ushaona?
Kwani akiambia bibi yake ana mshahara unatoshana vipi hata save?
Eh?
Hata save.
Anajua mke ataanza kusema, unajua uhalisia tu wanawake pale na vitu kama vile.
Ah, nyinyi pia. Ah, ah.
Sasa the reason as to why I'm saying this, Malimwengu, ni kwamba this man akaamua kwamba nitakuwa namwambia mke wangu kwamba mimi napata kiasi fulani na hata mwisho wa mwezi ukifika sipewi hicho kiasi fulufulu, ushaona? Lakini alikuwa mdanganya kinyume na vile ambavyo anafanyiwa yeye, ushaelewa? Sasa ikafika muda muda amekuwa akisave kwa banki pale, kwa hivyo amekuwa akiedit message ama anazifuta. Sasa ikafika nafasi ambapo sasa mke akakutana na message zile za simu na akaona amount ambayo iko pale katika benki bwana, akaona yay! Yeah! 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 Figa!
Alishtuka.
Pesa ziko pale nyingi bwana. Mzee baba amekuwa kisevu. Na sasa wajua lengo la mzee baba imekuwa kwamba yuataka kununua pikipiki.
Wa?
Eh? Mzee baba kuulizwa, maana ikabidi mke ajue, sijui vipi alikuwa anatafuta nini kwa simu ya mzee, akakutana na message pale ya benki kuonesha kiasi ambacho kiko pale katika balance ya benki.
Kwani?
Sasa mzee kufumaniwa na kupatikana, akasema mimi nilikuwa nataka nikupige surprise, nipige familia surprise na pikipiki, na mambo haya nimekuwa nikisave kwa sababu ya familia yangu hii, nilikuwa nataka pikipiki ndio ni mawazo ya mzee.
But why would he lie?
Mzee anataka kuinvest, si as long as chakula inaingia kwa nyumba. Sasa mama akasema, sasa kwa juu ya hiyo story pikipiki haununui. Kwa hii nyumba pikipiki haununui, na hizo pesa zinaenda kulipa madeni ambayo nimekuwa nikikopa. Kwani ghafla mama ametoa wapi madeni jamani? Eh?
Huwezi elewa.
Lakini akina mama mbona mnazuia?
Huwezi elewa.
Mnazuia wazee sana nyinyi.
Hatuzuii. Wajua kitu ambacho mama wanapenda ni ukweli.
Oh!
Just be true to her. Just be honest with her.
Lakini pia akina mama wengine,
She will help you grow. But ukianza kuficha ficha vitu, kukuwa na tusiri tusiri twingi twingi, you are not growing. Unajiharibia wewe mwenyewe.
lakini the same same akina mama
Because let me tell you, if you're earning 50,000, let her know kwamba pesa ambayo iko, especially if she's a housewife, ye hana kazi, hajabarikiwa kupata kazi. Let her know kwamba pesa ambayo iko kwa hii nyumba ni 50,000. Mwambie kwamba kwa hii 50,000 tunatoa school fees ndani, tunatoa chakula ndani, kama mwaishi kwa nyumba za rentals tunatoa rent ndani, tunatoa hivyo vitu vingine vidogo vidogo ndani, alafu ile pesa inabaki, we are saving because of this and this purpose. She will understand you. Hakuna mwanamke ambaye anapenda kuona mwanaume wake yuko tu, hakuna investment anafanya, hakuna maendeleo anafanya. We love men who are outgoing, we love men who are growing. Hatupendi tu wanaume wamekaa tu I'm talking for the ones who are married, eh? Eh, sio wenye wajaoa,
Sasa wasema we like sasa we tunapenda you there.
wenye wameoa. Eh, lakini mimi sijaolewa bado, so no, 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 I'm talking because of them, so you relax.
Sasa unasemaje we? Ati unatetea tu yani.
So
Okay, tetea, tetea.
I'm trying to fit in all those shoes, you see.
All right, all right.
So we love men who are growing. You have married me. Mimi sitataka tu kuona umekaa tu hapa hakuna kitu unafanya. We kuja uniambie nalipwa hii pesa na mwezi ukiisha najua pesa fulani imeingia kwa account. Lakini ametoa 10,000 ameweka kwa saving account because anataka kununua pikipiki. Nitaelewa, kwani mimi nitakuwa binadamu aina gani nikwambie leta hiyo pesa yote tukule? Mimi si mwenda wazimu. Ile 40,000 imebaki, we will budget ourselves nayo.
Naam.
Naye sasa ukianza kunificha unaniambia unapata 20,000 unalipwa 50,000, alafu mwisho wa siku nikuje nipate kwa bank account you have over 200,000. Mimi nitachukua hiyo pesa and I'll go and do some things out there.
Unafaa ufurahi. Unafaa ufurahi.
Why were you hiding it from me?
I was not hiding.
Why were you lying to me? Kwani uniamini?
Unajua kwani kuna wanawake wengine wanapenda surprise.
You don't trust me? Hakuna kitu kama hiyo mambo na surprise.
Labda huu mwanamke kwa anapenda surprise.
Wache kuweni tu wawazi na wake zenu. Hakuna mwanamke ambaye atakwambia leta hiyo pesa yote tukule. Kwani yeye ni mwenda wazimu?
Haya, alafu sasa mimi swali langu kwamba madeni yametokea wapi ghafla?
Usione ulikuwa unamficha ficha.
Lakini sasa madeni yametoka wapi?
Alafu pesa haitoshi kwa nyumba, majukumu ni mengi. Wewe unakuja tu unakaa unaweka mguu kwa ingine, boss kashafika.
Si ndio?
Unaletewa ugali na samaki, wewe unafyamba tu hata hujui imetoka wapi. Nimekopa huko kwa Mama Joni. Nahitaji pesa nikalipe. Unasikia? Mambo tu ya kuja tu wajikalisha hapo tu assume vitu. Wanaume pia nyinyi mtaenda jehanamu.
Uzuri Mungu ndio anajua, si mwanadamu.
Tokeni hapo.
Mungu ndio anajua mahali atakuweka na matendo yako. Lakini kile ambacho bwana mimi kimenifurahisha sana ni kwamba mke kamwambia mume, hizi pesa sasa haziendi pale katika hazina ambapo umesema kwamba ni pikipiki. Pikipiki hapa ununui, maana mimi sitaki pikipiki. Mwanzo hizi hela nataka kwamba tuzigawanye, alafu nianze kulipa madeni.
Zinipe madeni.
Ah, jamani. Lakini I feel on the other side, unajua kuna watu wameelewana, kuna mtu anamjua mwenzake pale. Kwa hivyo unajua nikishia na yeye kitu hichi, huyu jamaa atafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo anajua, wacha mimi nitulize boli, haya mambo mimi niyapange, alafu wakati mwafaka ukifika basi ndio basi nitamwaya mtama mbele ya kuku.
Nitajuaje kama unanidanganya?
Asikudanganya.
Nitajuaje?
Unajua sometimes pia hakuna.
Maybe you are saving kwenda kufanya harusi na mtu mwingine, mimi nitajuaje?
Unajua sometimes pia
Sababu ungekuwa tu ni uko mkweli from the word go ungeniambia.
akina dada pia sometimes inafaa mtuelewe sisi wanaume. Ushaelewa? Kuna vitu tunapenda kufanya kisiri. Maana saa zingine tukiwaambia mtaenda saluni mwanze kusema unajua mume wangu anapanga kununua pikipiki.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Oh, nini nini, kidogo kidogo hapo bwana mipango inatibuka.
Umbea tuliache.
Ah, mwezi kuacha umbea nyinyi.
Wanaume ndo wambea siku hizi hata kushinda wanawake.
Hakuna. Yaani kwa wanawake sasa ndio sasa masters. Nyinyi ndio mamasta lakini mkatufunza yani haya mambo.
Na mkakubali kufutia.
Kwa hivyo msikilizaji na mtazamaji, haya ndio Malimwengu kutokea sehemu moja inaitwa Ruiru pale.
Ni mbaya. Jamani.
Maana mwanaume kafumaniwa na mameseji pale za benki. Yaani for the first time message ni za pesa, lakini mwanamke bado analeta nuksi. Fear women.
Fear women nini na mnatuficha mambo na pesa.
Fear women, fear women kabisa.
Ai bwana.
Mbona sasa
Ukipata hiyo pesa ameficha, tafuta pin ya hiyo akaunti yake, toa hiyo pesa. Si alikuwa anakuficha. Of course hawezi kuja kuuliza, juu si anajua wewe hujui kuna pesa. Chukua hiyo pesa jibambe, kwani ni kesho. Ai, mbona anaficha?
30 dakika ndani ya saa 1 asubuhi majirani ya Afrika Mashariki.
Where are you hiding? Where are you hiding?
Hayo ni Malimwengu jamani.
Malimwengu.